Mnaniwestia time, unajua nafaa kuwa kazi, ama mtanilipa. Bana, naenda wapi bana? Niko kazi mimi, unaona? Eh? Sasa nirudi kazi yangu.
Huyu anataka kuepa huyo.
Hebu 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 ngoja. Hebu ngoja. Kila mtu anaitwa Dennis Mwangi.
Dennis Mwai, yeye anaitwa Dennis Mwai, mimi Dennis Mwangi.
Kwani wewe ndiye boss?
Bana, yeye ndio boss. Eh.
Anaitwa Dennis Mwai.
Mwai. Mm.
Na wewe unaitwa?
Mwangi. Hakuna pesa nilipatiwa mimi na msee yote. Ah.
Huyo hata ako na ujeuri mingi sana.
Ikaisha stories zikaisha.
Unanidanganya ni kazini yako.
Lakini stories zilikuwa zikaisha.
Kila wakati unaniambia ni kazini yako, tukipatana naye kwa barabara, kazini yangu. Unanibeba ufala.
Sio, nimekwambia sijakubali mtoto mimi.
Tulipatana huku niambia ulikuwa unamtafutia kazi. Uliniambia tu ni kazini yako. Wakati wa mazishi uliniambia ni kazini yako. Mimi nimeishi kujua hivyo.
Yeye amesema namjua kama kazini yako, mbona umdanganye?
Mbona unidanganyi?
Mambo ya watu usiyasikize babe. Ninakuomba.
Itabidi nimesikiza juu unanidanganya sana.
Si unajua eri, si unajua vile uko. Si unajua vile uko. Tafadhali usitaki kuingiza ulcers kwa mwili yako tafadhali. Nakuomba.
Acha tupatane na Miriam. Naweza mpigia simu.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your DR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambayo God ametubariki kufika place ambapo tumefika. And kama kawa kama dawa, vile ambavyo tulisema hivyo hivyo ndo tunafanyaga. So my guy Mr. Junior ame make sure hawa wasee hawatapita. Ame nani MCA amemtrick yake yote mpaka anamwambia atamchota kakitu bana asisimame pale, lakini wapi MCA, mimi naongea ukweli ndugu yangu, usinichukie kwa sababu ya kusema ukweli. Mbona huku unataka tukuje hapa kwa ofisi? Kwanza tuanzie swali hapo, nara nikuweke hapa hivi. Mbona hukutaka tukuje hapa kwa ofisi? Si ni marafiki bana, sisi si ni marafiki.
Unajua nimejaribu kuangalia, nimeona kuna kitu mnachunguza juu ya familia yangu.
Si hatuchunguzi anything, we just being real.
Sawa?
Okay. Oh, on the other side, Mrs.
Okay.
nani? Miss ni Mrs. ama ni Miss?
Right now, miss.
Miss.
Yeah.
Right now.
Yeah.
But there before it was Mrs.
No, just miss.
Oh, just Miss.
Haja propose bado.
So bado hajaenda chini.
Yeah.
Oh, so right now she's he is E. Okay, he is Miss. Okay, Mister.
Yeah.
No, you are Miss, right?
Miss. Yeah.
Okay, karibu sana. This is our office.
Thank you.
He knows this office very well. Usione kama let me saidia you. Let me msaidie mzee wangu. Nakuheshimu sana. Yes. He knows this office because tumesolve vitu mingi sana hapa na yeye. And actually the whole day leo nimekuwa nikifanya kesi yake. And again naenda kumpata akiwa na mwanamwari mwingine. Si unaona to my side imekaa kama imekaa funny kiasi. So that's the reason as to why nimeambia tukuja hapa tujue kama ni ukweli, kama ni uongo basi MCA mtani charge anything mnataka.
Nataka kujua ukweli wa Miriam.
Good. So you said you have many questions that you would like to ask him.
Yeah. Mbona naambia uko na Miriam? Umeishi kuniambia ni kazini yako, tena wanasema mna date, uko na mtoto. Mbona? Niambie. Miriam ni nani? Mbona hutaki kuongea? Si niambie Miriam ni nani?
Nani amekwambia juu ya Miriam?
Hao wenye wametupata, wametuleta hapa tujue Miriam. Yule unasema ni kazini yako.
Na accept tukuje.
Na ukasema tumekuja, tumefika.
Ndio kweli, mtu uongee ukweli.
Mimi naongea ukweli.
Wewe ndio unaongea ukweli au mimi ndio naongea ukweli? Nani anafaa aongee ukweli?
Na mbona hutaki kutaja Miriam?
MCA, hebu karibia karibia kidogo hivi. Yes.
Niambie mambo ya Miriam.
Unaona Miriam? Unajua mambo ikiwa, acha niseme ukweli, si nilikwambia? Sasa kukuficha, si ndio?
Nasema ukweli. Eh.
Kuna watu wanafuatilia mambo yetu. Umeona vile mambo imekuwa? Kuna watu wanafuatilia mambo yetu, lakini mambo ya Miriam, I think that time ulikuwa nyumbani. Nilikuonyesha huyo mama, huyo madam. That madam, after that tukakuwa na uhusiano tu.
Uhusiano na kazini yako.
Uhusiano watu wakitembea na mtu, watu wanadhani. Nikaambia watu huyu ni kaseni yangu.
Nimeambia Miriam ako na mtoto. Si wako.
Miriam ana mtoto.
Wako.
Sio wangu. Mtu akiwa na mtoto ni lazima akuwe wangu.
Unapata mtoto na kazini yako.
Si sasa nimekwambia mtoto si wangu. Mtu akiwa na mtoto.
Mtoto ni wako.
Kuna pahali naweza proof kama mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako.
Una hakika?
Mbona hutaki stori za Miriam? Kumaanisha wanachokisema ni ukweli.
Hawa sasa.
Eh.
Kwani ulikuwa umewatuma wanichunguze?
Hapana, umetupata hapo.
Hii miaka tumekaa na wewe, umesikia mtu alikuja kwetu?
Hapana.
Yeah.
Lakini mbona ukujangi weekdays na kupata weekends? Kikwambia ukuje tupatane weekdays hutaki.
Unakaa mbali. Sasa nikwambia siku yenye napata nafasi ni
Naweza kuja na utakangi nikuje kwako. Mimi napatikananga.
okay. Siku niko na safari ndio unapata uko nini wewe unakuja. Na nakwambia siko.
Unangi safari kila siku.
Jana tulikuwa na mkutano wa Mombasa. Juzi ndio last month tulikuwa na mkutano wa Kisumu.
Miaka 3 unakuanga mikutano mbali.
Si mkutano, kazi yetu ni mkutano.
Hapana. Kuna wakati unakuanga nyumbani, nikikwambia nikuje kwako unakataa.
Na kwenda underground kwa wananchi, na kwenda underground kwa wana pale penye unakaa ni kwako, si ni kwangu mama.
Ni kwako na sikatai.
Eh.
Asanti sana. Lakini mbona mimi nisije kwako?
Kwangu ni ile nikupeleke nyumbani kwetu. Lakini kwako ni pale nimekuchukulia nyumba unaishi. Kwani kuna ubaya?
Mnaishi na Miriam.
Mimi nilikwambia tunaishi na nani?
Na hiyo gari ingine ulipelekea Miriam.
Gari ilipata accident. Nilikwambia ilipata accident, sio gari. Gari niliwacha garage. Sasa itwa garage.
Na simeishi huko sana.
Sasa gari nyingine unataka, si uko na gari nyingine? Si nikupatie gari?
Sionangi, kumaanisha ulipeana kwa Miriam.
Na yako? Si yako uko nayo?
Niko nayo.
Sasa unataka yangu ya nini tena gari?
Iko na Miriam, ukweli.
Ah, gari iko garage. Nimekwambia gari iko garage.
Na Miriam ako na mtoto wako.
Either twende DNA ndio nijue Miriam na mtoto wangu. Wenyewe wanakuambia. Sasa hiyo
Okay, mzee hapo kwa DNA hata mimi naweza kukusupport kwa sababu ya ile hali tulipata Miriam akiwa nayo. Lakini we mbona unasema unaambia huyu Miriam ni kazini yako? The first question from my side.
okay, in my heart sikutaka kumwambia mambo yote ndani, sababu angesema nimemprovoke.
Hapo ndo kumbe ni ukweli.
Ulikuwa na uhusiano that time, ikakuja ikaisha.
Ungeniambia. Ungeniambia umeadmit saa hii ni ukweli.
Ah, ikakuja ikaisha, stories zikaisha.
Unanidanganya ni kazini yako.
Lakini stories zilikuja zikaisha.
Kila wakati unaniambia ni kazini yako, tukipatana naye kwa barabara, kazini yangu. Unanibeba ufala. Nimeishi kukupenda.
Sio kufala. Okay.
I've been loyal to you.
Okay, I know that.
Unanidanganya.
Najua.
Hapana.
Lakini kitu ya kwanza nikwambie, Miriam, hata nilikwambia wakati tulikutana naye, wakati ulikuja nyumbani kunipatia pole, nikakuonyesha Miriam.
Hapana.
Baada ya kuonyesha Miriam, nikakwambia msichana alikuja kwetu, alinipenda tu, sio mapendo ati nini.
Uliniambia ni kazini yako, mimi sijui kama mmeishi kuwa na uhusiano ama nini.
After that nikamtafutia kazi, lakini penye imefika watu wameanza kusema ili wafunje ndoa zetu, ndoa yetu.
Hawavunji, wananiambia ukweli.
Yes.
Na umeadmit sahi.
Nimekwambia sijakubali mtoto mimi.
Tulipatana huku niambia ulikuwa unamtafutia kazi. Uliniambia tu ni kazini yako. Wakati wa mazishi uliniambia ni kazini yako. Mimi nimeishi kujua hivyo. Lakini sasa unaniambia tena ulikuwa unamtafutia kazi. Hayo yote sijui. Na mbona hutaki kuongea? Kumaanisha ni ukweli na uniambie ukweli.
Na ukweli usemwaje?
Ungeniambia ukweli kitambo hatungekuwa hapa. Tunaambia watu sijui, oh, wanakujua. Wanakuja wananiambia uko na uhusiano na mtu mwingine. Ungeniambia ningesema ni sawa. Mbona hutaki kuongea?
Unajua na uchungu, bado na uchungu. Unajua mnanikumbuza mambo mengine yenye sitarajii kukumbuka, yenye sitarajii kukumbuka.
Ah, hiyo iliisha.
Unajua mnanirudisha nyuma.
Tena ananiambia mlikuwa na investigation. Uniambiangi vitu, ndio maana unakuja weekends pekee.
Invest. Okay. Nilikwambia hivi, kama wewe ndio umesahau,
Kuniambia investigation.
Acha niwape nafasi muongee.
wewe ndio umesahau.
Sijasahau.
Kuna kitu nilikwambia wakati bibi aliaga dunia, dada zake waliforce mimi, wakasema lazima tujue, tuchunguze juu ya dada zao.
Mbona uniambii? Miaka 3 na uniambii vitu unapitia.
Sasa unaniona nikuja kwa nyumba nakuwa na stress. Siwezi kuambia. Unajua kuna vitu vingine huwezi ambia mtu.
Unaniita mtu. Mimi si mtu.
Unajua kuna sawa, kuna vitu vingine huwezi ambia.
Mimi ni girlfriend yako, mi si mtu tu.
Siwezi kuambia.
Unaweza niambia vitu.
Ikuume. Kuna vitu vingine naweza nakwambia ikuume.
Haiwezi niuma. Unafaa uniambie tufanye mambo pamoja.
So umeamuaje?
Ninataka kupatana na Miriam na uniambie mbona ulikuwa umemficha. Ni kama kumficha. Ulikuwa umemficha.
Lakini kwanza, si ulikuwa umejua mimi nimeoa?
Nilikuwa najua umeoa. Akaaga dunia. Na ikaisha. Pia mambo ya investigation huku niambia. Na yajua saa hii, naambiwa na watu. Mbona unanificha mambo?
Kwa gari hapo je, ona barua investigation nilikuwa nimepatiwa kutoka police station.
Mimi siangalia gari yako.
Je, fungua gari hapo uone.
Juu na kutrust, siwezi angalia vitu zako juu nakuamini. Nakupenda na kuamini. Ni nini?
Mambo ya watu, tafadhali nimekuomba kuanzia leo.
Hapana.
Kama unataka tuishi maisha mazuri na wewe, mambo ya watu tafadhali wachana nayo.
Hapana. Hadi sioni ikiendelea. Juu ulikuwa umeniambia Miriam ni kazini yako, tena sasa hivi ukaadmit ni mtu wako mwingine, bibi yako labda.
Unajua kuna watu wanatufuatilia mambo kutoka nyuma. Wewe umeona Wewe umeona penye tumeenda?
Lakini mbona unifiche mambo? Hapana, mbona unifiche mambo?
Sawa, lakini umeona penye tumeenda. Watu wamekufuatilia nyuma, sijui ni nini.
Ni wewe wanafuata juu wewe ni muongo.
Sio wewe.
Wewe ni muongo.
Sio wewe. Hata kuona huyu jamaa vile ana smile juu yako.
Hapana. Unasema Miriam ni mtu wako.
Hata wewe kuona mbona huyu kijana mrefu, huyu kijana rasta.
Tumekuwa na wewe miaka 3.
Umekuwa rasta sasa hivi unatupata hapo. Uliona vile alikuwa anataka kubehave kwako.
Hata kama.
Unajua mimi ninyamaza tu. Wewe sasa unaendelea kuniuliza ni Miriam, maisha viroko hivi unalala njaa?
Hapana, hata kama. Hapana.
Gari ndio nimekununulia gari. Mbona
Asanti sana. Nisikatai, lakini mbona unidanganye?
nini basi nimekudanganya wapi? Kuna siku umeniambia unataka kuniona nikose kuwa.
Miriam, kazini yako ni bibi yako, mtu wako, mko na mtoto pamoja. Na unaniambia DNA, DNA. Nini?
Huyo Miriam mwanamke. Mnasema Miriam ni bibi yangu.
Ni wewe umesema saa hii tu. Umeadmit saa hii.
Miriam walioharibu gari ya bibi yangu. Amerudi tena kuwa bibi yangu. Tunaishi na yeye. Ndio wamekeuka, wamekugeuzia, wamekuambia sasa. Na Miriam anaishi kwao.
Wamekuja kuniambia ukweli.
Unajua Miriam anaishi kwao?
Na mtoto wako. Unapata mtoto na mtu aliua bibi yako?
Mtoto sikiza. Mtoto nilioachiwa ndiye yako kwangu saa hii. Hata nilikwambia. Si hata wewe nilikuwa nimekuelezea juu ya mtoto.
Hapana.
Haya, acha tungoje Miriam akuja aseme.
Acha Miriam akuje. Tusikie haya mambo.
Mmeelewana?
Hapana. Ananificha mambo, anaendelea kunificha. Anageuza na ni yeye ameadmit tu saa hii. Kasema Miriam ni mtu wake mwingine.
Sasa mzee, okay, ni nini yenye anasema okay. Mzee, sema tu ukweli. Mweleze tu maneno. Mimi unajua nimeishi kukusupport. Hizo siku zote, si maana nimeishi kusimama na wewe.
Unapomoa boma yangu hapo unasema una support.
Haya. Sasa mimi nimebomoa mzee. Kama ni mimi, kama si mimi ungejua.
Kunifuata paka hapa
Sasa hivi venye nimekupata,
nimejianika kama mamba huko nakula jua yangu vizuri.
ngoja nikuulize mzee.
Au mwisho unaniambia una support, una support nini?
Sasa sikusaidii.
Huyu kunisaidia gani unanisaidia?
Hakuna mahali nimekusaidia.
Kunipomolea boma ndio mnasema mnanisaidia.
Hakuna mahali nimekusaidia.
Ananisaidia.
Hakuna mahali penye nimekusaidia.
Unajua penye nimetoa huyu? Unajua vile anaishi? Au mnakuja kunipomolea boma?
Sema yes ama no. Hakuna penye nimekusaidia.
Mimi sio ni kunisaidia, ni kunipomolea, mnanipomolea boma yangu nyinyi. Kila penye naendapo nikienda hata kujianika kwa jua nikae kama mamba, bado mnanifuata nyuma.
Acha nikuulize mzee. Kama sisi ungejua mke wako ni kuuliwa aliuliwa.
Yote ingetokea. Na yote ingejulikana.
Aliuliwa. Aliniambia ni accident tu ya kawaida.
Aliuliwa na Miriam.
Miriam, na mko na mtoto na yeye. Hey.
Ndio hiyo. Maana mzee sasa unafika mahali unafanya nione kama labda ni nyinyi wewe ulipanga hiyo kitu.
Mimi nipange.
Mkiwa na Miriam.
Mimi nipange.
Si kwa ubaya, nikuuliza tu nikukwambia.
Mimi nipange.
Inaweza kuwa juu vile inaonekana uko na bibi wengi.
Kwa muuaji nipange na muuaji.
Juu kama sasa kaa sio hivyo. Mbona uko na scandal kama hii?
Idea, naweza panga. Naweza panga. Imeweka tumekuwa
Pahali
Inaweza kuwa wewe ndo next.
pamoja.
tumefika, siwezi kuamini, siwezi kutrust at all at all. Unanidanganya miaka 3. Babe, miaka 3. Ati babe. Miaka 3. Hapana. Hapana.
So umeamua na wewe?
Nataka tupatane na huyo Miriam.
Bila Miriam. Huwezi ongea na mimi.
Acha niongee na Miriam.
Miriam ndio yako na uwezo ama mimi ndio niko na uwezo kuongea na wewe?
Umenidanganya miaka 3. Sasa siwezi kuamini.
Badala ya kushinda tukisema ati wewe nini na nini, tupigie Miriam na tumongojea kuja, si ni kweli?
Ni kweli.
Hii kinyangarika kiliwa bibi yangu mnakiita ya nini?
Si mko na yeye?
Na si wewe si umesema unajua shida ni nini mzee? Hata mimi si support kabisa mko nani huyo Miriam akuja hapa, si support. Lakini swali kwa
Hii ni njia moja mnataka kunipomolea boma yangu, si ndio?
Boma gani?
Mnaona ninaendelea?
Boma hii ama boma hiyo ingine?
Mnaona nimeendelea, ndio mnanifuata penye nimejianika kwa jua hivi, mnanifuata kuja kuniuliza, kunichunguza. Hii ndio maisha ya kuchunguza watu.
Tumechunguza nini? Tumechunguza.
Mnamwambia nini? Juu ya Miriam. Alikuwa anajua Miriam?
Na wewe?
Sio ndio umetoa simu yako ukamwonyesha mambo ya Miriam?
Mzee.
Na anamjua, si ati hakuwa anamjua. Si alikuwa anamjua?
Kama kazini yako.
Eh?
Nasikia anamjua kama kazini yako.
Kwenda ndani, mbona mko mnataka kujua kwenda ndani?
Anamjua kama kazini yako.
Eh?
Yeye amesema anamjua kama kazini yako.
Mbona umdanganye?
Mbona umdanganye?
Mambo ya watu usiyasikize babe. Ninakuomba.
Itabidi nimesikiza juu unanidanganya sana.
Si unajua si unajua eri, si unajua vile huko. Si unajua vile huko? Tafadhali usitaki kuingiza ulcers kwa mwili yako tafadhali. Nakuomba.
Acha tupatane na Miriam. Naweza mpigia simu. Akuje.
Ya nini?
Akuje tuongee.
Miriam ya nini?
Nipigie Miriam bana akuje tumalize hii kesi.
Ya nini?
Kwa nini unakataa mzee?
Ya nini unaipigia Miriam?
Kwa nini unakataa? Wacha nikuulize. Unakataa kwa nini?
Hiyo yote mmeform. Mmepanga. Siku hizi mpaka mmepanga. Unanipangia mimi.
Acha tupige. Oh, mimi we ngoja.
Ama niondoke. Nikuachie huyu. Kwa bibi yangu.
Ai, tumefunga mlango. Kuna kutoka. Tumefunga mlango.
Mbona unataka kwenda?
Tunajua.
Ufunguo uliacha ndani ya gari? Ama iko huko nayo?
Eh, niko naye.
Nipatie ufunguo.
Hapana, cha Miriam akuje.
Yes. Si ufunguo ni wako kwanza unapewa nini?
Mbona nakupea?
Si gari ni yako.
Ulininunulia? Si ndio?
Hello?
Hey, habari yako msichana madam?
Nzuri sana.
Uko sawa eh?
Eh.
Hawajakuweka ndani tena?
Ati?
Hujawekwa ndani tena?
Kwa nini niwekwe?
Okay. Sasa
Mm.
mlielewana na MCA ama bado?
Bado sijaelewana na wewe mzee mjinga huyo.
Ndi mzee mjinga?
Mm.
Ananiita mbele yako mjinga mimi?
Okay, ni kwa nini
Kwani wewe ni nani?
Amekusikia. Haya, sasa
Mm.
kuna kitu ulisemanga siku fulani na ni kama sisi hatukuamini, ukasema ati sijui ulionanga CCTV akiwa na msichana.
Nilionanga huyo nani, huyo mzee mnono huyo akiwa na msichana kwa CCTV. Na nilijaribu kuambia mtu niamini. Mm?
Nikuulize, CCTV ya kwako?
Mm.
Wewe umesema hujawahi enda kwa MCA?
Nilikuwa nimeweka private CCTV.
Sijaenda kwake.
Alikuwa anakaaje huyo msichana?
Huyo msichana alikuwa anakaa mnono mweupe hivi na ako na dye ya golden. Mm?
Sema.
Kwani mmempata?
Hebu uko mbali sana na kwa ofisi yangu?
Mwambie akuje.
Niko huku side ya Githurai.
Kwa Githurai?
Eh.
Umeenda kutafuta nyumba Githurai?
Eh.
Haya, sawa sawa basi wewe kama unaweza fika kwa ofisi yangu, ako hapa na ako na msichana mwingine. So kama unaweza fika uone ni sawa.
Ati? Ati? Hebu nichukue bike nikuje.
Si Uber ama sasa umesota?
Eh. Ah, ah. Wacha anything yenye itanifikisha as fast as possible, wacha nikuje naye. Mm.
Haya, sawa sawa.
Haya sawa.
Hiyo ndo kazini yako eh?
Mzee mnono. Umesikia vile amesema?
Amesema mzee mnono by the way.
Mimi ni mzee mnono.
Wewe ni mnono.
Na wewe sio
Mimi ni mnono.
mzee, wewe ni mkonda hapo hadi uona kaa.
Salala. Mimi ni mnono.
Salale.
Najiangalia kwa kioo eh.
Wewe ndio unajua huyo nini wangu. Mimi ni mnono.
Acha Miriam akuje. Cha kugeuza. Acha Miriam akuje tusikie.
Unajua ndeka watu kufanana. Nataka ananifananisha. Amesema mzee mnono. Hajasema jina yangu.
So si wewe.
Acha akuje tuone.
Na amesema wewe umeifika kwangu.
Acha akuje.
Endekawa hata kuna mwingine, endekawa wewe una mtu.
Labda uko na wengi na sijui.
Wewe usikie ati msichana mweupe.
Acha akuje.
Yeye ndiye amesema, sio mimi.
Wenda ikawa sio wewe huyo mtu mwenye alimuona naye, lakini ni huyu, si ndio?
Eh?
Hmm?
Ni mimi. Ameni describe. Ni mimi.
Na niulize, si wewe umesema hujaienda kwa huyu ama pia wewe unatudanganya?
Sijaienda kwake.
Na si amekudescribe venye huko?
Sijaienda kwake. Labda nilipitia.
Ulipitia aje?
Eh?
Unajua ananipelekanga out. Labda nilipitia na hakuniambia ni kwake, lakini hatukuingia.
Kwa
CCTV inaweza kuchukulia wapi kama ukiingia kwangu kwa nyumba? Unajua kuna vitu vingine inafuatiwa, inafuatwa.
Si kwako, si unaishi pahali kuna mahoteli?
inafaa iulizwe maswali.
Eh.
Ni swali hiyo mzee, na nakuunga mkono kwa hilo swali.
Eh.
Kama kweli hajai kupeleka kwake, mbona CCTV ilikuona?
Kwangu. Ilikuona.
Kwa hivyo ushampeleka huyu, si ndio?
Mahali anaishi aliniambia kuko na hoteli.
Ushaikuwa na huyu kwako? Usiye. MCA, hey, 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 hey.
Mimi ni kwangu penye nimemkombolea nyumba, hapo ndio kwangu mimi na yeye.
Eh. Mm.
Penye nalipa hiyo nyumba.
Na penye mnaishi na Miriam?
Eh.
Penye mlikuwa mnaishi na Miriam?
Mimi siishi, Miriam alikuja ni kama kazini yangu wakati alikuwa na mtoto wangu.
Kazini yako tena.
Miriam ni kazini yako ama ni bibi yako?
Sasa umesema ulikuwa unamtafutia kazi.
Alikuwa namtafutia kazi. Na nilimtafutia kazi na akapata kazi.
If kujichanganya was a person.
Tukakuwa family friends. Nasikiza, akakuja akafanya nini?
Ndio huyu.
Mm.
Akakuwa family friends. Kuwa family friends sikuwa najua Miriam mwenyewe. Wacha nikwambie story sasa babe. Nikwambie vile mambo ilienda. Baada ya kumtafutia kazi akapata kazi, akakuwa family friend. After that wakajuana, nikampatia, naye alikuwa na gari yake, alinunua gari baada ya miaka 2 yeye akanunua gari.
Unamtafutia kazi na nakuita mzee mnono.
Kazi akapata. Hebu sikiza.
Ah.
Acha, unajua watu wakishiba wanakuanga hivyo.
Hapana.
Wanatapika penye amekula. After that nikamuonyesha mpaka garage penye bibi yangu anapeleka gari garage. Acha nikwambie story sasa. After that akakuja akaenda kwa mechanic, vile mimi nimechunguza uchunguzi imeenda. Miriam mwenyewe akaenda karibu gari langu. Ndio likaenda likaua bibi yangu.
Mbona hujaniambia hayo yote?
Niliona hiyo mambo nikijaribu. Unajua kuna vitu vingine unaweza eleza mtu, lakini ungekuja siku utakuja kukaa na mimi na wewe. That's the time mimi nilikuwa nakwambia kila kitu. Sasa nikaona vitu kama hizi hakuna haja nikwambie saa hii.
Nakwambianga tuishi pamoja unakataa.
Unajua kulingana penye unafanya kazi na penye mimi nafanya kazi, hakuna haja hii jamu yote.
Niko na umeninunulia gari, niko sawa, naweza fika.
That's why nilikupeleka milimani ukae milimani. Niliona milimani ndio usipambane na jamu. Kutoka pale kuingia kwa ofisi kwako ni karibu, sio mbali.
Lakini nikiwa free utakangi tupatane.
Kutoka huku sio rahisi kufanya nini? Penye nakaa.
Hapana.
Nikaona ni mbali. Na huku kuwa umejua kuendesha gari vizuri. Na sikuwa nataka nikuandikie mtu. Unaona? Sasa siku hiyo nikwambia mpaka ujue kuendesha gari ndio nikununulie gari, mpaka ukajua kuendesha gari ndio nikakupatia gari.
Miriam atatuambia kila kitu.
Na nikwambia kwa kila kitu niwache. Ama ufanye nini?
Utajua.
Sawa guys, eh? Wacha hii story yao naona ikienda mpaka kesho. Wacha tuwapee nafasi waongee. Sisi hatuingilii kwa story yao. But until Miriam afike, sioni kitu kubwa ya kushinda hapa. Mkisikiliza, nimekuwa wenu Director J, kama kawa kama dawa, tuko hapa mpaka mwisho. Asante.